Mtia nia ya ubunge jimbo la Kongwa atoa ya moyoni baada ya kurejesha fomu ya kuomba uteuzi ndani ya chama chake cha CCM. Akiongea nje ya ofisi hizo wilayani Kongwa amesema.
Ninaitwa Dr. Simon Ngatunga. Leo nimetengeneza historia katika maisha yangu, ikiwa mojawapo ni hii ya kurejesha fomu ya kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Kongwa mkoani Dodoma. Historia hii inakuja kufuatia demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi ya kuruhusu wanachama wake kupata ridhaa ya wananchi ya kugombea nafasi. Sasa katika jambo hili la kwanza nimshukuru sana mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuachilia demokrasia ndani ya chama ya kwamba wananchi ndio wenye mamlaka ya mwisho ya kuamua nani awaongoze, kwa sababu hawa ndio watakaonufaika na huyo kiongozi. Lakini la pili, ukifuatilia kauli nzuri za Mheshimiwa Rais, anasema hajatuma mtu. Kauli hii imefungua nafasi ya moja kwa moja ya watiania kurudi kwenye chama chao. Maana wakati fulani kuna watu wanasema tumetumwa, hali ambayo inaenda kukatisha tamaa kwa wengine. Aliposema ile kauli imeruhusu nafasi ya kusema kweli iko demokrasia ya kweli. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini seme tu sasa, katika mchakato huu kuna watu watatafuta ubaya ndani ya chama kwamba nimekatwa jina, mimi ningeshinda kwa wananchi. Nilikuwa ninatamani sana kushauri chama, viongozi wetu wasikivu sana, wayaruhusu majina yote yarudi ili wananchi wapate mwanya mzuri wa kuchagua mtu wao kwa kumsikiliza. Ni kweli maamuzi ya CCM ni maamuzi ya kinifu na ni sahihi, lakini niombe kusema ili kuondoa lawama zisizokuwa na sababu. Watu watajikwepea kwenye chama kwamba ningeenda ningepewa. Sasa CCM iwaachilie waje huku, wananchi wapokee kile walicholetewa, halafu wafanye maamuzi katika hao. Ombi langu kubwa ni kwamba ikiwapendeza viongozi wetu wakuu wa chama waruhusu waliochukua warudi, ili wananchi wapate nafasi hasa ndani ya chama. Mungu aibariki Tanzania, Mungu ibariki Kongwa, Mungu inua kiongozi atakayewaongoza wanakongwa hawa.
John Israel, Banda Media, Dodoma.